The truth. You blame the victim. If they want this thing to continue, right? All they need to do is get their proxy to withdraw the appeal. So I spent time talking about that today. And I've also said openly, and women, in a spirit of peace, because we don't want you to get hurt. But do you believe, will you understand, it was our girls themselves, a young girl child, alijitokeza, Gen Z child, girl child was number one kwa maandamano. Na ndio akasema, no, we want our country. Mimi na kina Raila tulishinda kuingia Central Business 2024 finance bill. Watoto were coming to serve you in parliament with a memorandum. What happened? Mulitorokea huko chini kwa goodness, you are lucky you have a tunnel. Lakini mkasahau Mama Rose. Mama Rose na Bishop Koskei walibaki pale kwa sababu ulemavu. Na kuonyesha wangwana watoto wetu walivyo, walikuja wakambeba. They were not meaning harm. Ni mchele tu alikula kiasi. And parliament was impeached. So nyinyi ngaini mmekosa cake. Yao ni kesho. That is Kennedy and his wife Doreen. Fanyeni tu namna hii. Thank you. Okay. I think wamesikia mko hapa sijui kama wako likizo. Okay. So I was trying to tell you that because of what happened in 2024, the political history of our country has taken a different dimension. It is not going to be possible for anybody to steal elections again. And that will not be allowed. It will not happen. I also was asked about this formation ya serikali, sijui kama ni ya nusu mkate ama ni 3/4 mkate. I call it blood-based because kumbukeni kijana Rex Masai, tulienda kumuzika pale Kamuthanga in Mitaboni. And this government has said watawalipa ridhaa because watoto waliuawa na risasi ya polisi, na hiyo risasi ya polisi inanunuliwa na pesa ya wananchi. Yaani tunalipa pesa watoto wauawe. That is the truth. That lady there, Joyce from Laikipia, was abducted. Yule. Akawa abducted. So just imagine, that is where we are, the state of the nation. But I said in Limuru yesterday, there will not be any other abductions in the name of Jesus Christ. And if they try, we will rise up and call them out. You cannot have, and then when I expect mimi, niambie kina mwana mule, tusarende, Wiper tumesarenda, okay? Tunasarenda sasa tuingie serikali, kwa tunawachwa nje. Hatutaki hii serikali, tutaunda serikali ambayo inakuja. Wangapi wanaamini tutaunda serikali state? So I have not had anybody complaining. But I've said when it comes to principal secretaries, I've said that any qualified Kenyan, because the moment you now politicize the civil service, you have ruined the country further. So they cannot say principal secretaries tupatie ODM, principal secretary tupatie Jubilee, principal secretary tupatie UDA. Those are qualified, the ones who qualify, and you guys in parliament must really blow it out of proportion. Because hapa nataka sema, oh, Raila atapatiwa ma principal secretaries yu wangapi na nani namna hiyo. So that's the only thing. Lakini mawaziri wachukue. And we are saying anybody joining Kenya Kwanza now in the hope, because wengine wanasema after six, kabla 1, 6 months to the election tutatoka huko tusimame, watapelekwa the same route na Ruto. Si namna hiyo? Because you cannot have your cake and have it. Therefore, I'm just giving you a kionjo. I've also said today that we are going to form a state capture commission. Tunaanza hiyo.
Who doesn't know Adani was taking over our international airport? What you don't know is who was paid how much money by that Adani fellow. We will need to get the bottom of it. People wanted to sell our heritage ya watoto wetu. We will continue because I remember Ruto was the one talk about state capture. But he, wengine wanasema tulipata serikali haina pesa. Kama haina pesa mnatafutia Uhuru kufanya nini? Jamaa anaenda na 12 million shillings kwa harambee. So this is the state of the nation. But we must hope and keep hope alive that next year will be a year of serious political development. We are going to form the winning coalition. The winning coalition. And so, mimi nawashukuruni. After all, sasa mnaniharibu roho kwa birthday yangu. I didn't want to talk much about, but it's tomorrow anyway. So nimewapa kionjo, and quite frankly, it's been tremendous. We could talk about impeachment of a deputy president. Not that we are supporting Gachagua, we were supporting due process. We took a principled position as a party that Wakenya walikuwa wanasema kufa driver, kufa makanga. Kufa driver. So if they're impeaching Gachagua, Ruto should have been the first. That's all we were saying. Hey, so Kenyans are very sharp. Msione kama wamesahau mambo haya. Kama makanga amekufa, dereva pia ngoje. And I've also said, in the interest of justice, because Mheshimiwa Gachagua is a Kenyan entitled to his civic liberties, one of which is you will not be treated otherwise than in accordance with the law. And also that justice delayed is justice denied. I'm aware they're even blocking his appeal. Ile kufile. Uliona court, Justice of Court of Appeal, Justice of the Supreme Court, I beg your pardon. Akisema even filing papers walikuwa na interfere with the filing system. Yani wana interfere even with the administration of justice. Kenyans are watching and God is with them. So we are saying that appeal by Gachagua must be heard. And I can tell you, as somebody learned in the law, I can tell you, any three judge bench at the level of the Court of Appeal will find that that impeachment was unconstitutional. The question is, what will they do if they find that? I'm quite sure Gachagua himself knows he can't go back and work with Ruto. If anything, I think this Ruto man is likely to say, wacha nisaidie hii kwanza apatikane, it was improperly impeached. Ndio sasa to encourage ye arun kama president. I think this is likely going to happen. But we are all aware of these machinations. But the most important thing is everybody is entitled to equal treatment under the law. Hawezi kuwekea mtu vikwazo beyond. In a democracy, a country that believes in the rule of law. Kwa hivyo, mimi nataka tu nikome hapo, yale mengine tutazungumza. I want to thank my brother Baba Yao. Mimi sijaona mtu mwenye roho safi kama huyu. Sasa hebu angalia, wengine wanasema, oh, Baba Yao wako na case mahakama, sijui which case or what impeachment. Mimi, I can tell you, I spent a whole day trying to make sure Governor Mwangi wa Iria is not taken to prison. And they gave him impossible bail conditions. Mpaka akapeleka in a matter which was politically motivated. Akalazwa 2 nights at Industrial Area Police. Now, Mwangi wa Iria has been nominated to chair something. Wajiulize jameni. Hebu jiulize. Kwa hivyo baba yao ni yule smart kabisa because he wants justice for his people.
I am quite sure Kabogo was given that ministerial nomination because baba yao amejitokeza kuokoa Kenya yao. Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tutasonga mbele na baba yao na wale wengine, Kioni, Secretary General wa Jubilee, Eugene Wamalwa, leader wa DAP na kina wale wengine watakuja. Hebu angalieni kwanza team kutoka Mombasa hapa. Simameni. Peter Ponda. Peter Ponda. Hawa wamekuja leo kuniambia they are ready for us. The whole of Mijikenda kule. The whole of Mijikenda. And we are going there. It's going to be something you have never seen. Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka na siasa ya uongo. Wakenya wamechoka na watu kukasirikia wengine na kuwaita wako na mapepo. Ai, maajabu hii. So kwa hivyo
Na matusi na uongo na wizi na wizi na kutengewa.
Ayo anaambia Klein amefika na ajui tulikata keki na yeye. Yule alikuwa hajakuja ni Kennedy na mke wake. Kwa hivyo mimi nawapongezeni sana sana. I now must conclude, nisije nikawaharibia siku njema. Lakini I know we are all together. Kina mama hoi. The report you have gotten on gender equity report is number one in the country. Number one. So now grow this movement of Wiper Women Democrats to be the leading organization, political women organization in this country, and to encompass the whole country. Mumeona Sister Helen Froma kutoka Bomet, mumeona wengine kutoka everywhere, kina Frida Gaki, but go to every place. This place now, this country is ready for Wiper. But we are also going to make sure we strengthen the party. Mko tayari? Yaani ile nitawatangazia mwakani mtashangaa. Because we also have a delegates conference. Si namna hiyo? Si mnaona hata our sister Martha Karua alikuwa na delegates conference. Tutakuwa na delegates conference in the year tuamue, even rebrand the party. Si ndio? Because we cannot continue to do the same thing the same way and expect different results. So we must all now reinvent ourselves, refashion the party, perhaps even rename the party. We have to be there. We are coming with a coalition whose main theme is national salvation, because this country inahitaji national salvation. Bwana Yesu awabariki sana. Asanteni kwa ukarimu wenu. Thank you so very, very much. Kelly.
Asante. Your Excellency, allow me to revert this microphone kwa chair ili aweze kutupatia mwongozo tu kidogo.
Yeah, thank you. Party leader, before my colleagues speak, allow us to give you our gift, just one.
Now, before the gifting, how can I fail to wish each one of you a Merry Christmas? Merry Christmas. Merry Christmas. As we wish you Merry Christmas, we wish every Kenyan family. Si namna hiyo? Every Kenyan child. Si namna hiyo? Every Kenyan disabled. Si namna hiyo? Yaani wa Kenya, Mungu awe pamoja nasi na utupe mwaka mpya wenye fanaka. Thank you.
Asante. Mheshimiwa Rose.
Asante. Party leader, simama tu hapo. Allow me to take you back. Please bring the gift ambao wamama wamemletea. Meletewa gift ya kukupatia message fulani.
Chunga isikugonge, iko hapo nyuma, chunga isikugonge.
Hiyo gift. Hiyo gift. Hiyo gift. Yes. Sasa fungua umpatie. Thank you.
Ngojea, tuendelee mpaka ifunguliwe. Twende DJ. Twende DJ.
Yeah, ndio, si ndio?
Wakae chini. DJ ngojea, DJ ngojea. DJ ngojea, DJ ngojea. Hii gift ni ya party leader. Sisi wengine turudi tumeblock. Tumeblock cameras. Kidogo tu, kidogo, kidogo.
Kidogo, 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 kidogo.
Wamama wamesema uwe steady kama huyo mnyama.
Kidogo. Kidogo, kidogo tu. Can I have Mheshimiwa Ken and your deputy president?
Wamama tukae chini.
Naomba tafadhali tukae tu kidogo ndio praise ichukuliwe. Na hatutaki zote, tukuje zote.
Tafadhali tukae chini. Itainuliwa juu.
Please, can we sit? Can we sit all of us? Can we sit all of us? Please, can we sit even here? Can we sit? Can we sit? Mheshimiwa, mtampa wewe, hii ndio mtampa mketi. Tuketi kwanza. Can we sit please? Let's sit. Let's sit. Let's sit.
Susan na Mama Edith wote msimame tupeane hiyo.
Wakuje members wakuje wote.
Asante. Wakina mama wabunge, tafadhali simameni mpatiane huo mzigo ama zawadi.
Kama wewe si member of parliament ukija hapa na kurudisha.
Party leader. Vijana,
Yes. Alafu wale wengine kwa tumeketi.
let them.
DJ twende kazi.
Wow.
Haya, toka sauti. Ni nzito. Haya, toka na wewe toka bro. Toka.
Toka hapo.
Ken ashike.
Beba.
Toka. Ken ingia hapo.
Beba. Hello. Oh, yes.
Ehe.
Thank you. Asante.
Asante, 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 asante.
Asante.
Asante. Asante, asante.
Thank you. Kifurushi tupatie mwalimu.
Wacha tumalize mheshimiwa, acha tumalizane na party leader akiwa hapa.
Millicent.
We have some presents for you. Alafu tuite mwalimu kindly. Your Excellency, naomba hapa kuna msichana ambaye ulimfanyia jambo. Can I have Love Okumu from Asumbi Girls National High School? Where are you? Tusubiri tu kidogo. Asumbi Girls, uko wapi? Okumu uko wapi? Tafadhali kwa mbio, tafadhali. Papa Tomaso, kuja na present yako. Papa Tomaso, where are you? You can, Your Excellency, you can receive that in behalf of all the artists led by Papa Tomaso. Love Okumu, thank you. Love Okumu, ako wapi? Asante. Your Excellency, akija hapa tuko na shule, mwalimu ametoka hapa amesema, ninaomba tu mwalimu akuje, alafu Mheshimiwa Rose, you can talk about the gift of the school, please.
Anasema
About the school so that mwalimu apewe present zake.
asante party leader, wakina mama pamoja na wabunge wenzangu wanaume pia wamekuja, wamejaza pickup zao. Akina mama wote wameleta bazawadi zao. Naomba MCAs wale ambao pia walitoa wasimame. Simameni MCAs wote ambao wamekuwa wakitoa ili shule iweze kwenda mbele. Thank you Shakira, thank you everybody. Asante, asante. Mheshimiwa Sera yuko wapi?
Mwalimu anatisha.
Nilimwona Mama Sera huku. Asante. Mama Sera, thank you. Alileta lori hapa. I think hiyo chakula inapelekwa kwa watoto huko shule. God bless you all, and I know Mama Pauline will be very happy to hear what you have done to that school. Tumeweka vifurushi, vifurushi kuna picha na maneno ya wakina women. Soma hiyo maneno tafadhali, quickly quickly. Quickly, inasema nini?
Wiper Women Democrats, Wiper Women Democrats, sharing love and touching hearts. Happy New Year 2025, with a picture of the sixth.
Yes, thank you. Na mwavuli yake. God bless you. Na chakula ingine imeletwa, mchele, mafuta na unga, zote zitapelekwa shule. Na tunaambia Mama Edith pamoja na Women Rep wa Kitui Irene, mchukue jukumu la kujua chakula hiyo itafika huko na njia. Thank you.
Asante.
People should know we have 300 of them, over 300 for each and every student.
Mwalimu pia, mwalimu Mwalimu, utachukua 100,000 ya school fees kutoka kwa Dr.
Yes.
Irene Kasalu. Thank you.
Lavo Kumu, njoo upeane zawadi ya kwako. Enda pale mbele.
Asante.
I would like to take this opportunity to thank everyone for coming to this event. Thank you for giving
Hallelujah.
Yes.
Come
I would like to thank you everyone for attending this event and to wish His Excellency happy birthday.
Thank you.
Thank you so much.
Asante. Kelly, nikimaliza nilikuwa nimemention kwamba wabunge wamelete. Nashukuru women rep wa Machakos ameleta pickup mzima imejaa. Na pia our very able ambao tuko katika docket yake organizing secretary ameleta, oh sorry.
Asante Mheshimiwa, utarudia tena because he was receiving the gift. You can repeat what you've said.
Thank you.
So that's good.
Party leader was just mentioning that Mama Machakos ametuletea a whole pickup ya chakula, na Mheshimiwa Mule naye ametoa 50,000. Jessica ametoa 50,000. Mheshimiwa Nyenze ametoa 50,000. Mheshimiwa Susan ametoa 50,000. Yote kwa sababu ya shule hiyo. God bless you. Na Irene Kasalu nimesema 100,000 for school fees, hiyo ametoa. Alafu ninasema watu wawili ambao hawakutajwa hapa. Felistas Muya was very instrumental katika Women Democrats. Felistas, feel appreciated. Asante, a very active, dynamic lady. Thank you so much. Makasi Coleta, polite but tough, very hardworking. Makasi, feel appreciated. Thank you, thank you, thank you. Thank you, party leader, for your time.
Your Excellency, makofi mazuri. Your Excellency, ikiwa bado hauko hapo, naarifiwa kwamba tuko na viongozi hapa wako na zawadi ya kwako. Please, kama uko na zawadi in order, kuja kwanza. Eunice, peana zawadi ya kwako. Kama uko na zawadi ilete hapa ndio tupatie nafasi viongozi waweze kusema jambo. Aha, hakuna kuongea, ni zawadi tu tunapeana. Huyu ni Eunice from Vihiga. Hii picha yenyu inapigwa nyuma, tupige hapa Your Excellency hapa mbele. Mbele hapa. Tupeane zawadi hapa mbele, si hapa nyuma, hapa mbele. Please, no speeches, peana zawadi tukiendelea tafadhali because of time. Thank you. Thank you. Thank you very much. Asante, asante, asante. Thank you. Asante. Asante. Mama Sara. Asante. Gunia 10 ya mahindi kuenda kwa Mama Maria.
Thank you.
Makofi mazuri.
Asante.
Yes.
Let me mention two people, please. I want to recognize efforts za Shangira akiwa peke yake huko Taita. She brought us 40,000 kwa kuenda kwa Mama Maria. Thank you, Mheshimiwa Shangira. Alafu kuna friend ambaye ni wa party leader ambaye nitakuja kumwambia nani, naye akatutumia 100,000. Thank you so much.
Mheshimiwa Rose, ukiniruhusu sasa nimwalike organizing secretary wa chama ili aje aweze kuchukulia nafasi hiyo na kualika viongozi wengine. Tafadhali, it's good to say something. Please come. Leo ni birthday yake, protocols ziko kwako. Twende kazi.
Wamama tusilale. Lale lale, wamama tusilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Aya, na kuna mnajua ile ingine? Kasongo eh. Mnajua hiyo? Asante. For the first time hata party leader amenipea ruhusa kumuita boy kwa sababu leo ni birthday yake. So Your Excellency, asante sana. Na leo nimefurahi sana sababu tumeambiwa sisi wote ni waheshimiwa, si ni kweli? I'll be very very brief, ndio niite viongozi wenzangu waweze kuwasalimia. We have been given permission by the party leader, but before I say much, I want to just congratulate the Wiper Women Democrats under the leadership of Rose Museo. Yaani ukweli ni kwamba si mumesikia nyinyi ndio muko number one Kenya, zile group za kina mama, lakini mimi kama mwanaume pia nasema warembo wako hapa. These are the real divas. Millie Odhiambo aliongea hapa akasema ati mimi ni bwana ya bibi wengi. Na sasa nataka ku clarify the reason. Unajua iko mtu anaweza kuwa alisikia na ajui ni kwa nini. She did not mean it literally. Alikuwa anamaanisha kwamba as National Organizing Secretary, mambo ya youth, mambo ya women, mambo ya people living with disabilities iko under docket yangu. Kwa hivyo sasa ule alikuwa amechukua report mbaya, hata ametuma SMS kwa bibi yangu, hiyo mudelete saa hii. Now, and by the way, Rose Museo, I think after the comments, wakati mumesema you have already penetrated 27 out of 47 counties, the chair of the people living with disabilities, Keter of Wiper, ametuma message amesema.